Ni halftime mechi ya Everton wanapiga dhidi ya Arsenal, na bila shaka wote vijana wa timu ya Arsenal wamepata bao na ni mchezaji anaitwa Leandro Trossard, bao fulani nzuri sana, counter attack moja nzuri. Raheem Sterling ndo amempa assist. Unajua leo ni kama decision making ya Arteta imefanya kazi vizuri sana. Unajua kuna wachezaji wamekaa nje, Martinelli nje, Bukayo Saka nje kidogo, some Martin Odegaard nje because unajua Tuesday tutapiga na Real Madrid. Arteta anacheza kama yeye katika hesabu zake na ni kama zinaingiana. Na katika kipindi cha pili kitu ambacho Arsenal wanafaa wafanye, waongeze tu bao moja because first half Arsenal wamedominate mchezo vizuri kabisa. Tukicheki shot on target zimekuwa tatu kwa Arsenal. Vijana wa timu ya Everton bado sioni kitu ambacho wanafanya. Ndio wanajaribu kujituma vijana wa timu ya Everton, lakini leo Arsenal wanahakikisha kwamba hawawapei nafasi sana hawa Everton kuweza kupenya penya. Kwa hivyo kipindi cha pili Arsenal wanahitaji kuongeza bao lingine. Wakiongeza mabao ya kwe mawili hata mengine ama waongeze pia ya kwe hata matatu, then game inakuwa tulivu. Alafu pia Bukayo, Temidayo, Ayonyinka, Messi, Ronaldo, Saka, Starboy akiingia hapo zile dakika kama 20 za mwisho anawamaliza kumaliza, because Ethan Nwaneri najua anajaribu, lakini kuna vile nikicheki cheki kipindi cha kwanza Nwaneri amelemewa kwa namna fulani. Kwa hivyo second half tukimleta Martinelli ama Bukayo Saka, hata Odegaard akiingia anaweza tengeneza nafasi nyingi sana, na huenda basi Arsenal ikaweza kuwachanganya vijana wa timu ya Everton zaidi. Unajua Everton walikuwa wamezoea kwamba Mikel Merino atapiga kama namba 9, lakini leo Arteta amewapigia sub calculation moja safi, wekea Trossard kama namba 9, Raheem Sterling yuko hapa, Ethan Nwaneri, kitu ambayo kidogo I feel like maybe wako unexpect, but sasa na ndio naona Arsenal wakiendelea hivi watapata ushindi, ushindi muhimu kabisa, ushindi ambao unazidi kuweka matumaini hai ya kushinda ligi because unajua hizo points si mingi sana, so wakishinda leo zinabaki 9 9, game 7, 7 times 3 21. Hesabu ya haraka haraka ukiangalia mathematically Arsenal bado tuko hapo, si ndio? Kwa hivyo tunahitaji win tena sana sana, alafu pia itupe nguvu zaidi kwa mechi ya Real Madrid siku ya Jumanne. Tuone vile tunaweza tandika hii timu ya Real Madrid tukiingia pale na motisha zaidi, ama vipi?